Kikosi cha Daktari William Samoei Ruto kinachopeperusha bendera ya Kenya Kwanza Mlima Kenya kikiongozwa na msaidizi wa William Ruto Rigathi Gachagua kinazidi kukumbwa na mawimbi makali kinapoendelea na kampeni zao kutokana na majibizano baina ya viongozi wa Kenya Kwanza hadharani kati ya wawaniaji wa ugavana wa kaunti ya Kiambu, kati ya mwaniaji wa chama cha UDA anayefahamika kama Kimani Wamatangi naye William Kabogo wa chama cha Tujibebe Kenya Party. Kutokana na hayo, mpenzi mtazamaji, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ambaye ni mmoja wa viongozi ambao vyama vyao vinaunganishwa na kuunda muungano wa Kenya Kwanza, ambaye chama chake ni chama cha Kazi, yani CCK, amejitokeza na kusema kwamba anajilaumu kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza kutokana na madharau ambao wanazidi kuonyeshwa na viongozi wa chama cha UDA. Moses Kuria ambaye alitundika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Facebook alisema viongozi wa chama cha UDA walikutana na wawaniaji wa chama cha UDA wa kaunti ya Kiambu na kuweza kupanga kuonyesha wawaniaji wengine wa vyama tofauti tofauti ambavyo vinaunganisha na kuunda muungano wa Kenya Kwanza aibu wakati wa kampeni ama wakati wa rali ambayo ilikuwa imeandaliwa upande wa Kiambu. Viongozi hao ambao ni Moses Kuria pamoja na William Kabogo wamesusia kuhudhuria kongamano ama kuhudhuria msafara wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua katika kaunti ya Kiambu ama Mlima Kenya, wakisema iwapo viongozi wao ambao ni William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula iwapo hawataongelelea jambo hilo na kuweza kulitatua, hawana budi ya kuweza kujiondoa kwenye muungano wa Kenya Kwanza. Mgombea msaidizi wa William Ruto ambaye ni Rigathi Gachagua alikuwa amekiongoza kikosi chao cha Kenya Kwanza upande wa Kiambu, kaunti ambayo ni mojawapo ya kaunti ambazo zinaunda Mlima Kenya, angalau kuweza kuwarai wananchi kuwakumbuka katika Agasti 9 wakati wa uchaguzi, huku viongozi wengine kama William Ruto wakiwa upande mwingine, angalau na wao kuweza kuwasihi wananchi kuwakumbuka. Inasemekana kwamba katika hotuba ambayo iliweza kuzua hamaki, inasemekana kwamba Kimani Wamatangi alikuwa amewarai wanakiambu kuwapigia wawaniaji wa chama cha UDA kura pekee na kuwaacha nje wasio wa chama cha UDA, akiwarejelea Moses Kuria ambaye chama chake ni CCK, naye William Kabogo wa chama cha Tujibebe Party, ambao wote wanashindania kiti cha ugavana kaunti ya Kiambu. Kumbuka kwamba wote wapo chini ya mwamvuli wa chama ama wa muungano wa Kenya Kwanza. Wote walikuwa wanajipigia kampeni ama kujipigia ubatu. Inasemekana kwamba hotuba hiyo iliweza kuwakasirisha kuniradhi, na wakaweza kusema kwamba kama jambo hilo halitaweza kuongelewa watajiondoa kwenye muungano wa Kenya Kwanza.